Mistari, mmesikia habari, mmesikia nini, yani kila kitu, knowledge pia unaipata. Cha msingi ni kwamba mara nyingi tukiwa tuna vibe huwa tusikii baadhi ya vitu vingine vya maana vinavyoendelea, ila ni kwamba vile vinavyoandikwa mara nyingi wanatumia akili walivyoviona, walivyovisikia na vingine pia ambavyo wanaviishi na tunaviishi katika jamii nzima. So leo tupo hapa kama Kawis na tuna preview video hii kwa mara ya kwanza kabisa. Inaitwaje? Inaitwa Tuondoke. Tuondoke.
Inaitwa Tuondoke.
Tuondoke. Tunaenda wapi sasa?
Yani kwamba sio kwamba tuondoke tutoke mahali fulani kwenda mahali fulani, yani ni tuondoke kimafanikio. Kwamba leo hii tulikuwa tupo katika mafanikio fulani, sasa tupande ngazi tupige step. Ya ndo kitu nilichomaanisha kwenye kazi hiyo.
So ni wimbo rasmi kwa mwaka 2024, ukaamua kuanza na hiyo dibaji.
Kwamba tuondoke, kwamba mahali ambapo tunakwenda sio kama tulipotoka kule, au vipi bana?
Okay. Noma sana. P Chronic, para limekolea kama ndo linakuwa kuwa hivi, yani kama lilikuwa kabisa umepuruta lote.
Yes. Si ndio?
Shida ni nini?
Hamna neno, choice 2024 unajua unabadilika, au sio? Kimuonekano, kiakili na kila kitu pia.
Kwa maamuzi akasema kwamba ngoja tuanze low cut fulani chini kabisa.
Si ndio? Alafu unajua nini, akili ni nywele, lakini nimefanya research yangu nimegundua sio nywele hizi, ni ndevu hizi. Kwa hiyo mimi
Ni ndevu. Kwa hiyo Ochu hana ndevu hapa, mwanangu pale hana ndevu.
akili ni nywele.
Ni kwamba tukipima kiakili
Zinakuja, zinakuja, zinakuja. Lakini kuna mtu anajaribu kufuga, asiwezi
kwamba akili ni nywele ila ni ndevu.
Akili ni nywele, sasa ni nywele gani? Sio nywele hizi, ni ndevu.
Sio hizi.
Nimefanya research nimegundua.
Sema hapo umeamua kujitetea tu kwa sababu wewe umekata nywele akili zako, kwa umeamua kutulengesha hapo katikati. Bwana karibuni sana mzee.
Asante sana bro.
Kitambo sana pi.
Da, wewe kitambo sio poa.
Ni noma. Ila harakati zinaendelea.
Harakati zinaendelea, tunamshukuru Mungu.
Ngoma zinarekodiwa na zinawekwa mtandaoni.
Ngoma zipo mtandaoni na kwa sasa hivi kuna kazi tunarekodi, tunakuja kutoa album au vipi bana? Kuna mangoma kibao tumekuja na producer Pure.
Yeah.
Anajua kuna kazi tushaziandaa, kwa hiyo muda sio mrefu tutakuja tena hapa, tutakuja kutambulisha. Kazi ziko kibao, yani huu mwaka ni wa mapambano, tuondoke kwa kifupi.
Tuondoke. Nimeshangaa kumwona Bisho Ochu hapa pia kwenye gang lako, nikasema kunani tena mzee mwenzangu?
Aya. Alafu huyu sasa sio bisho.
Yeah.
Yaani hizi ni boshen au wao ndo wanangu wa mtaani, tumekuwa nao pamoja, wadogo zangu wana support au vipi bana?
Real. Yeah.
Yaani mpaka tumefika hapa ana mchango mkubwa sana. Hayo ni huo ni muonekano tu.
Bisho sana. Mimi sinakutana naye kwenye mambo yetu huyu.
Ila sisi ndo boshen, ila sisi ndo tunamjua.
Yeah. Michezo pale anatuektia.
Tunamjua, yani mafia.
Totos mingi sana mzee.
Na mimi siwezi kuengi na mabisho. Wewe mwenyewe unaelewa ningeongea.
Sasa huyu totos.
Boshen, yani katika kujitafuta lazima watu wa jinsia kama ile pale wawe pembeni, unanielewa?
Au sio?
Yeah.
Anatoa wimbo mmoja kwa miaka mitatu. Anakuja na kupangia miplani mingi, alafu mwisho siku akipotea ameondoka mazima.
Anapotea mazima. Ila kwa sasa hivi kuna mikakati tumeipanga bro, sisi kama watu, wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah.
Red Cross LI tuna represent sisi kama watu wa kazi. Tushaandika kabisa kwamba tunatoka hapa tunaenda hapa. Kwa hiyo hatupoi, yani huu ndo kama mwanzo mwaka 2000, leo tarehe 7. Kwa hiyo ni mwendelezo.
Yeah.
Yani tunatoa audio pia video, watu watuone zaidi ili tu kutanua wigo wetu na mipaka kwa Tanzania nzima kwa ujumla.
Naelewa.
Yeah.
Na game ya Dodoma imekuwaje mpaka kwenye upande wa hip hop? Raia wakaamua kufanya, wanajifanyia wenyewe tu wengi wao. Ni kwamba ni kuna changamoto ambazo zipo ambazo zimesababisha yote ama kuna nini hasa?
Sifahamu kwa upande wao, ila kwangu mimi hapa ni kazi juu ya kazi au vipi bana? Mimi ndo nimekuja kuisimamisha hip hop hapa Dodoma round hii.
Yeah. Hebu rudia kauli yako tena.
Yani wewe mwenyewe utashuhudia, mimi ndo nakuja kuisimamisha hip hop Dodoma. Wenyewe wanaelewa.
Yeah.
Wanaelewa mikwaju yangu toka nimeanza kazi, wewe mwenyewe shahidi. Na kazi zangu zinajulikana, unazielewa wewe mwenyewe.
Shahidi. Yeah.
Sha trend namba 1 mara kibao, tushachukua matuzo kibao au vipi bana?
Yeah. Yeah.
Na mimi ndo nimekuja kuisimamisha Dodoma hii kwa hip hop au vipi bana?
For real.
Kuanzia mwaka 2024 mpaka na miaka mingine nitakapokuja kumwachia kijiti mtu mwingine.
Kwa nini unasema hayo maneno? Kwa sababu umegundua kwamba kuna watu wamefeli kabisa, ni kwamba hawawezi kufanya ambacho wewe unakifanya.
Watu wanafanya, lakini nikichambua lyrics zao au vipi midondoko bado sijaona wafiti vile vigezo vya hip hop. Lakini mimi nafanya ile complete hip hop. Kuanzia message, selection ya beats au vipi bana, kusogeza kazi zangu sehemu ambapo inahitajika kwa wakati.
Yeah. Kwa wakati wote ana plani kwa chele piano lake ambalo liko ndani, Wewe unawaza kufanya ma hip hop na kusimamia misingi ile ile, au sio?
Kama kawaida.
Na unamsupport na mapiano yake.
Hii familia, unajua kwenye familia yetu sasa kuna watu wanafanya vitu tofauti tofauti, sio muziki peke yake. Kuna watu wa hip hop, kuna piano, bongo flavor, kuna artist. Hatujaja nao leo hapa.
Okay.
Ila wako watu wanafanya vitu vingi sana bro.
Kwa hiyo raia kumbe wapo wengi.
Shazi. Wakina Citrus wale wote au vipi, Pure huyu, yani ni familia kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Umeshanielewa?
Citrus mwanangu kabisa yani.
Ndo wadogo zetu wasi tumekuwa nao, kwa hiyo tunasapotiana kinamna moja au nyingine.
Ana midundo yule.
Vibaya mno.
Sasa Bisho naye ndo wale wale kina Ochu, Bongo Flava nyingi.
Ile bosheni bro. Niamini mimi bosheni. Yaani muonekano mimi nawajua.
Unatetea sana sana.
Way back.
Mimi kila nikikutana na Citrus ananisikilizisha mabongo flavor.
Hujamuuliza, wewe si umenisahau ngela ngela. Yaani wewe muuliza.
Hebu rudia hiyo.
Hujamuuliza vizuri. Ulikuwa umenisahau kwa sababu katikati hapa sijang'aa huku, ndio maana umenisahau.
For real, yeah.
Lakini ukimuuliza, mwambie mfungua vitu alivyovifanya, kuna vitu vyangu kibao anavyo.
Yeah.
Kwa Big tembelea na huku acha kwa Big huyu, njoo kule kwa Kaiser Record tupo huku pia.
Yeah, guys, yeah.
Wewe unang'aa sana huku kwa Big huku Factory, lakini njoo huku kwa Kaiser.
Yeah.
Hata pale pale kwa Big, mwambie akufungulie utaona.
Yeah. Au sio? No, P Chronic ni moja kati ya marapa bora sana wa muda wote kutokea Dodoma. Lakini kutajwa hivi inakuwa sometime mpaka watu wanakuja wanafikia hatua wanachoka kukusifia kwa sababu harakati hawazioni zikikua. Nini kinakwamisha?
Bro, hakuna kinachokwamisha, ilikuwa ni mipango, tulikaa kwanza chini. Maana mwanzo tulikuwa tunafanya kazi au vipi bana? Tulikuwa tunafanya kazi zikawa zinatoka audio tu peke yake, haziendi mbele, lakini sasa hivi nimeshakaa na kamati yangu, kuna budget fulani tumejichanga sisi kwa sisi. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa inatoka audio na video yake ili tufike mbele zaidi, kwa sababu kila kitu tunacho.
Yeah.
Kama lyrics tunaandika sana au vipi bana? Kama midundo ya producer tunaishi nao wanapiga midundo mikali, kama Pure huyo, nadhani huyu ni producer mkubwa sana.
Producers unaishi nao. Yeah.
Yaani ukiacha Dabo pia huyu Pure anafanya vizuri sana kwa Dodoma.
Yeah.
Na ndio maana mimi nimeongozana naye hapa au vipi bana?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuja, kuna tumeshaandaa package kubwa mno.
Yeah.
Hautoamini bro.
Au sio?
Yeah.
Na umezungumza kwamba manake hamna mtu mwekezaji kwenye mziki wenu, ni nyinyi wenyewe tu mnapiga donation.
Yaani sisi kwa sisi kama unavyoona hao wanangu wa kila kitu, kuanzia hiyo video tuliyoleta leo au mpaka sisi tumefika hapa mpaka sasa ni sisi kwa sisi.
Ita work out, itafanya kazi wenyewe kujichangishana wenyewe kwa wenyewe au ndio pote ile apote. Kikubwa tu tunafanya.
Hiyo itafanya kazi, maana na kuna show pia tunaziandaa, unajua bro.
Yeah, okay.
Yaani kuna mikakati inakuja, tutafanya show hapo pia. Tumeshaanzisha platform mbalimbali, najua watu wakistream kule kuna chochote kitu tunaweza tukakipata, kikatuongezea sisi tukafanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika game ya Dodoma haiko fair, ina unafiki mwingi na nini nyingi sana. Wewe ushakutana nazo raia labda kukubania kufanya 1 2 3 kikasababisha muziki wako usiende?
Kwa mimi sijakutana nacho hizo. Na mimi kitu ninachokiamini mimi ni kazi kali. Yaani kazi tu ikishakuwa kali, hata ibaniwe vipi lazima inapenya bro.
Iko wazi.
Mi sijawahi eti kufanya kazi afu mtu labda anibanie, hapana. Na mtu labda unambania mtu labda kutokana na mfanano wa kazi, lakini mimi kazi yangu ninayoifanya ni tofauti kabisa, na ladha tofauti. Kwa hiyo kivyovyote vile kazi yangu lazima itafanyaje?
Yeah.
Itasogea mbele.
Noma wazee wa kazi, anaitwa P Chronic. Gang linaitwaje?
Hii hapa ni watu wa kazi.
Watu wa kazi.
Red Cross Monster.
Watu wa kazi. Bana, nipo na watu wa kazi humu ndani. Hebu mpasie mic kipaza hapo mwamba huyu. Yes, moja na kundi lako moja hivi sijui mmefia wapi. Mbwembwe zilikuwa nyingi mzee.
Hala, kundi bado lipo na ndio linaendelea, ndo kama hivi tunavyoonekana, na kama alivyosema mkubwa kwamba ni kundi kubwa ambalo lina vitu tofauti tofauti, kwamba kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna watu wanafanya hivi hivi hivyo, kama vitu kama hivyo yani.
Yeah. Na wewe ndio mwachelewesha hawa kwenye interview.
Sidhani ni mipango, na afu tunajua tunatumia usafiri, hatuwezi kupaa tukapanga muda tutakaofika ndo tufike, hapana, haiwezekani.
Yeah. Foleni Jumapili Dodoma, uongo.
Foleni ipo bana,
Uongo, uongo.
muda tuliotoka na sehemu tuliotoka
Oya, huyu mjanja mjanja huyu wewe.
imebidi kwanza tupitiane, kwa sababu kila mtu anakaa sehemu tofauti tofauti bana, alafu usafiri upo mmoja, ushaelewa.
Yeah, for real. Yeah. Yeah.
Ingekuwa kweli kila mtu na usafiri wake, tukutane kwa ngela ngela katikati pale, moja kwa moja tunaibuka Dodoma TV.
Kumbuka kuna kiwanja cha ndege, kila mtu ana ndege yake dakika 0 tu.
Dakika sifuri, lakini tunapitiana.
Umefeli kwenye muziki?
Hapana, sijafeli na siwezi kukubali hiyo kauli maisha yangu yote, na siwezi kufeli.
Haujafeli?
Hawezi kufeli.
Kwa yani kwa sisi kwa wazungu wanakuambia never give up. Kwa hiyo tunaendelea kusonga mbele na mbele na mbele.
Never give.
Na maana tumekuja na chupa ile inaitwa tuondoke. Na maana tunaondoka. 2024 sio ya kinyonge, inabidi tuondoke kweli kweli.
Au sio?
Yani mipango yangu ni mizito sana, alafu siwezi kuiweka wazi.
Mipango yako ya kwenye mziki. Kwa tuisubiri tuone.
Tuisubiri, alafu hamna kitu kizuri kinaitwa kama surprise. Siwezi nikawa nakuja hapa ngana nimeandaa hichi na hichi. Nimeandaa hichi na hichi, kesho nakuletea hichi.
Nasikia kwamba kuna sehemu moja, studio moja alienda. Aenda wale studio, mwanangu nini na nini na nini na nini, akasikilizishwa midundo, hapo basi nakuja kesho kurekodi. Hajaonekana tena. Napigiwa simu, wewe wale wasanii wako walikuja hapa hajaonekana tena tena. Nikasema tulia kwanza, watakuja muda ukiamua, au si?
Ile issue ilikuwa ni tuseme ni story, natumia muda afu sio haitakiwi kuielezea sana.
Yeah.
Alafu tunajua sisi wenyewe sisi ma famous tunajulikana sana.
Yeah.
Unapokuwa unaelezea kila kitu alafu sijui nikuelekezaje Ngelangela unaelewa. Kitu kimoja niseme. Unaweza ukawa unabishana mimi Ngelangela ila mimi sikujibu.
Yeah.
Yaani unabishana mimi sikujibu. Kwa sababu nikisha kujibu na wewe unaonekana tayari. Kwa hiyo inakuwa changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kukujibu.
Kwa wale ni kwamba wao ni wadogo kwako.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, siwezi kumcommand mtu moja kwa moja wewe ni mdogo, hapana. Yaani unaposimama wewe inabidi usimame wewe kama wewe. Kwa mfano mimi huwezi kuja wewe Ngelangela uniambie bana wewe yani ukaniletea complaint kwamba unidharau mimi, haiwezekani.
Yeah.
Hata kama wewe ni una ukubwa gani kwa kiasi gani, lazima mimi nijisimamie mimi kama mimi.
Yeah. Yeah.
Nazungumzia upande wangu hapo sasa.
For real.
Na maana tuheshimiane. Hata kama nina kitu sina kitu, respect yangu iwepo.
Kwa walikudharau.
Sijasema kudharau.
Oya, sisi tumekuelewa.
Atakuwa straight to the point.
Sisi tunakuelewa.
Yaani Ngelangela anaponipeleka sio, umeshaelewa ile film. Yaani anipeleka for out of the point. Yaani mimi ninachozungumzia mimi, nimezungumzia yani wewe ukishakutana na mimi unirespect na wewe ni respect basi.
Yeah. Kwa nini ukwenda kufanya kazi pale? Basi swali likae hivi. Hamkuheshimiana ukaamua bora potelea pote.
Kulitokea tu complaints za kawaida za kibinadamu. Unajua katika binadamu kila mtu ana mapungufu yake.
Ambazo ni nini?
Siwezi kumletea complaint yule nimwambie bla eti huyu kwa sababu yupo hivi na hivi na hivi ndio maana ananichukuliaje, hapana.
Yeah.
Yeye ana mapungufu yake na mimi na mapungufu yangu. Kuna vitu yeye anapenda, kuna vitu mimi sipendi.
Ah, okay.
Kwa hiyo utakaponiletea kitu ambacho mimi sikipendi, siwezi kwenda na wewe sawa.
Yeah.
Na mimi nitakapokuletea kitu ambacho kipendi, siwezi kwenda na wewe sawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta complaints kwa hiyo tukakutana hatukwenda sawa, tukawa tukakutana tunaangaliana tu hivi bana, huyu watch pambakali, huyu fulani barida, tunapenya.
Kila mtu akapita zake kushoto. Potelea pote. Eh.
Maisha yanaenda kwa sababu hamna unachonikwamisha. Mimi endelea kusebenza, naonekana natamba, hela ninazo, natamba na najua ninapofanya fresh.
Kikubwa wote wawili hamjakufa, ni kwamba mpo mnaishi, basi endeleeni kuishi.
Hatujafa tunaendelea kuishi, tunaendelea kukutana, kazi zipo sehemu nyingi. Ndio maana kuna maduka tofauti tofauti.
Unaweza ukachagua kwa kwenda.
Ukachagua hapa sijui nivae wapi hapa, sijui nivae kwa chupa mbakali au nivae kwa fulani kwa fulani, haiwezekani. Kwa hiyo unachagua yani pa kwenda kutamba.
Yeah. So hivyo. Haya, Ochu jamani, huyo hapo Ochu yuko kwa hapa nini yani? Mambo ni mengi hapo, ukiwa mchokonoko utajua Dodoma kuna vitu vingi sana. Watu wanakutana wanapiga story, lakini kiuhalisia washafanyana vitu vingi. Ila kikubwa tunapumua na tunaishi, kila mtu asimamie msimamo wake, maisha yasonge mbele.
Yani kubwa pumzi.
Yeah, patie blaza hapo kidogo.
Hala.
Hivi yule mdogo wako kaokoka?
Yupi?
Nani yule anaitwa?
Melodies. Hamna, hajaokoka.
Melodies alianza Uncrackable. Melodies. Mbona mtu jina limebadilika? Tukajua hapa kuna kitu hapa.
Yeah.
Akatuimbia, akatuimbia, mara namuona anapiga vinanda kanisani.
Hapana, yule sasa hivi ipo kwenye bendi.
Ah, yupo kwenye bendi.
Yule anafanya kazi kwenye bendi.
Ah, okay. Sasa nikasema mbona kama hakuna Mungu kama wewe tena, tayari imeshageuka. Bwana.
Hapana.
So yupo bendi gani?
Sijafuatilia sana ila yupo kwenye bendi.
Na ipo Dodoma hii.
Hapana, yuko Dar es Salaam. Bendi ni kubwa tu sana na mshahara anapata.
Yuko Dar. Na mshahara anapata.
Yeah.
Very talented boy ile.
Yes.
Yaani ni mnoma sana, ila ndio vile sasa. Hatuwezi kulazimisha system inakwambia 1 2 3, hatuwezi kulazimisha. Huyu jamani kaka yake Uncrackable ambaye alibadilisha jina na kujiita Melodies, waambie raia wanaitwa nani?
Bwana, hebu rudia swali.
Ah, yeah. Hebu miwani. Yeah. Waambie raia kwamba tupo na nani hapo.
Bwana, mpo na J Mani, ila kwa sasa hivi naitwa Friday au kipendo unaweza kaniita J Madini. Kwa sasa hivi official J Madini.
Jimani. Jimani, unajua Jimani ni kitambo, unajua ile kitambo sana alikuwa anajiita DJ Mani.
Hiyo ni kitambo, way back, yeah.
Umebadilisha lini jina?
Bwana, hili jina lina muda tu sana. Sema tu alikufika huku.
Okay.
Kwa sababu nafasi.
So kwa nini umeamua kujiita J Madini?
Nimejiita J Madini kwa sababu mimi nilijichukua Nikachunguza nikagundua kwamba mimi ni mwanamuziki mzuri sana.
Yeah, wa kuimba.
Najua kuimba. Nilijua ninajua kuimba.
Yaani unakuja mpaka sura najaa kuimba, yani kama vile unahubiri.
Yaani kiukweli najua kuimba.
Hebu mpe P Chronic anasema na jambo la kusema na wewe hapa.
Dai bana, kuna kitu kimoja nataka nikiseme ambacho kitampa respect huyu brother wangu, au sio? Hasa kwenye muziki wa Dodoma. Huu muziki wa Dodoma wakati unaanza, kati ya waasisi wa muziki wa Dodoma ni huyu brother huyu.
Yeah.
Enzi hizo kabla watu hawajaanza kuimba hapa Dodoma, watu wa kwanza kuipaisha Dodoma alikuwa ni huyu brother.
Okay.
Mimi namrespect sana mpaka nipo naye hapa.
Yeah.
Kwanza ninamshukuru Mungu, au vipi, kaweza kufanya kitu kizuri kwenye kazi yetu hiyo hapo leo mtakwenda kuiona, au vipi? Yaani ni mtu mkubwa sana, asema kuna mambo yanakuwa sio poa, lakini sasa hivi anarudi tena.
Yeah, okay.
Trust me.
Yeah, for real.
Yeah.
Noma sana. Mimi wakati naingia Dodoma, unajua kina Jay Money ndio mabraza ambao yani ukisikia kwamba wapo sehemu inabidi kidogo yani utulize akili, au sio? So sasa hivi tena ni kwamba unarejea tena.
Ya, sasa hivi narejea tena. Ndugu zangu hao wamenipa nguvu.
Yeah.
Na mimi nimewaheshimu kwa sababu ni mamasta, ndio maana
Hujaamua kuokoka na kwenda kuimba gospel wala nini yani? Kwa sababu watu wanafanyaga bongo flava akiona na bongo flava haijakaa vizuri, wanaamua kwenye gospel. Hususan wale ambao mnajua kuimba sana ni kama nyie.
kwanza mimi ni Muislamu.
Ah.
Kwanza.
Kaswida.
Mimi ni Muislamu ambaye ya hivyo kwamba yani mziki unaweza ukafanya, mziki ni mziki.
Sio. Yeah, for real.
Hata kama utaimba gospel ikiwa upo kwenye Uislamu pia ule ni mziki, kwa sababu unaweza ukafanya biashara na vile vile ukawa inspire watu kwa kupitia yale maneno.
Ni mziki. Nimeipenda hiyo.
Kuna wengine wataokoka, kuna wengine watabarikiwa, wengine wataponywa, si unajua kwa kupitia nyimbo.
Yeah. Kwa hiyo mbless kwamba mchorus ama mverse?
Bwana, mimi nimewabless wa ndugu zangu watu wa kazi, nimewabless chorus.
Chorus.
Yeah.
Yo, tunapiga akapela, tusikie akapela namna ambavyo imekaa kwenye huo mverse. Na mimi ni DJ Ngela Ngela nganga nganga. Twende kazi. Hebu tupatie kionjo hiyo.
Oya tuondoke, mbele kwa mbele mambo yatakuwa okay. Chunga usidondoke, kuna vikwazo na mitego kama yote.
Oh yeah.
Oya tuondoke, mbele kwa mbele mambo yatakuwa okay.
Check.
Chunga usidondoke, kuna vikwazo na mitego kama yote.
Yeah.
Yeah.
Huo ndio chorus, au sio?
Yeah.
Sasa tupatie muwimbo mmoja wa kwako ambao upo nao chimbo umeurekodi alafu una unyama mwingi.
Sasa ngoma, yani ngoma ambazo nimezirekodi mpya siwezi nikaimba hapa kwa sababu bado muda wake haujafika, labda tuwakumbushe.
Yeah, wezi. Tuwakumbushe basi.
Mtaani mikiki, nyumbani kukaliki, maswali vipi nitatoka na muziki, haipiti wiki sijagombana na dingi, nyumbani hakuna raha, dingi chanzo cha mikosi. Alishanikataa mama, kwangu ndo mkombozi, mshua kakeza ba madogo vipi apate msosi, ajui hata kwa yaya kuna njaa, ye pombe na marafiki, kwa ndugu zimekuwa lawama, sisemi naona bora kuchuna, afadhali hakuna wala heli ya jana, michongo kwa wasela hakuna. Hey.
Yeah.
Yes.
Mimi naimba. Unasikia wataalamu hao. Yaani anapoongea akianza kuimba koromeo unaona linafanya kazi. Ile mkutano na vijana wa siku hizi, yani kwanza ukimwangalia yani mapigo fulani ochu fulani. Au sio? Haya babu shika mic imba. Wanajiumaga umaga hapa. Wana danki danki tu unakuja kuuliza, okay sawa, tunasema asante ya mapiano ni king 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 king. Ki ki ki. Yaani kufanyia hivi. Akishatoa macho unaona bonge moja la msanii.
Yeah.
Ila sasa mwambie aimbe hapa sasa basi, sasa hebu tuimbie. Tumesikia hapo unasema makwaya tu kwenye mapiano masauti mengi. Atuimbie nyimbo yako. Oh bwana wewe, kijasho kinaanza kutoka.
Sawa sawa.
Au kuna mafunzo sehemu ya kuweza kuwafundisha watu kuimba mpaka wewe umekuwa hivi, au ni kwamba ni talent tu mwenyewe uko nayo?
Hii ni talent, alafu vile vile naweza nikawaambia kwamba ukiwa na talent pia ukiongezea na mazoezi unakuwa mkali zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Noma, ukiwa na talent ukiongezea mazoezi unakuwa noma zaidi.
Yeah, na kusikiliza ushauri wa watu mbalimbali.
Yeah. Kwa hiyo kipaji hakitaki mazoea, fanya mazoezi.
Ya kipaji hakitaki mazoea. Kwa hiyo ukiridhika na hapo ulipokuwepo, usijiongeze na matizi mengi nini, hauwezi ukakaa sawa.
Yeah, hata mapenzi. Ukileta mazoea tu umeachwa punda.
Upo tena hapo kwenye system imekukata. Pelekee producer mwanangu, pelekee producer. Producer nimeona pia naona freestyle baba.
Yeah, na freestyle pia.
Na usia.
Yeah.
Ma producer wanaga maneno mengi yakwaga ni noma
Pure Beats, inaitwa Pure Beats.
pure beat au sio?
Yeah, kutoka Kaiser Lab Studio.
Kaiza.
Yeah.
Kaiza, yeye yuko wapi?
Eh?
Kaiza yuko wapi?
Kaiser yupo.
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 Mwanangu yule bwana, yeye akiamua na posti zake tu vichekesho status.
Yeah.
Tunaendelea au sio?
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo yote ni maisha. So wewe ndio ambao upo pale studio sasa hivi.
Yeah, niko Kaiser official producer pale Kaiser Area A, yeah.
Na hivi kati ya hawa wote nani upendi kufanya naye kazi?
Kati ya
Hawa wote. Nani ambao upendi kufanya naye kazi anakusumbua kwenye kurekodi?
Yani katika kurekodi, katika situation ya record session, kusumbua msanii ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata wasanii wakubwa wenyewe wanasumbua, kwa sababu hakuna kitu ambacho, yani ukitaka kitu perfect lazima msumbuane.
Wanaleta shida.
Umeona?
Kuna simu tatu zimeingia Edifili, Ochu, Jemani, wanataka kurekodi afu muda mmoja umeutaja. Nani wawili ukinana nani utawapangua afu utamchukua mmoja.
Sitawapangua wote.
Hiyo unatumika.
Kwa hiyo simu imeingia Edifil.
Kwa nini umwangalie Ochu? Yes.
Umesema simu ikiingia Edifil, Jemani na Ochu kwa wakati mmoja, afu wote wanataka kufanya kazi.
Jemani, Ochu. Yeah.
Haiwezi kuingia simu wakati mmoja. Uongo.
Hawezi kupiga. Si huyu akapiga na kati na ingia nyingine. Yaani wote wanataka saa 2 kamili.
Uwezi, utaratibu wa kazi huwezi kuwa hivyo.
Okay.
Unaona, huwezi kuwa hivyo. Unaona, yani huwezi, kwa sababu lazima kila mtu ana muda wake.
Yeah.
Kwa sababu
Ruka karuka swali langu ila fresh. Vipi mwanangu, mnarekodi kwa shilingi ngapi? Kwa sababu wasanii ni wengi, la mara nyingi tunapata kazi chache sana huku kuzipokea.
mnapata kazi chache kuzipokea.
Yeah, yani wasanii ni wengi lakini kazi zinazokuja huku ni kwamba ni chache. Ni kwamba wasanii hawana hela za kurekodi huko ama shida ni nini?
Sio kwamba wasanii hawana hela. Umeona? Hela zipo, sema yani kuhusu game ya muziki, kuhusu wasanii, si kazi hazionekani. Ujue mtu mwingine, kila msanii, ujue muziki ni biashara, au sio? Kila artist anajua jinsi anavyoendesha biashara yake. Mtu mwingine anaweza akaja kwangu, mfano labda Ochu kaja kwangu, tumefanya track kama mbili tatu. Siwezi mimi naweza nikamforce bwana tupeleke kwa Ngela Ngela, lakini akawa na mipango yake labda kutengeneza album maybe EP, au labda anataka atoe mwezi unaokuja kutokana na mipango, kwa sababu muziki tunaofanya hatuwezi tukautoa kama njugu.
Yeah.
Yaani leo eti tuondoke imetoka, kesho tunakuja kutoa track nyingine, sio kweli.
Yeah. Yeah.
Kazi inakwenda kwa mipangilio. Umeona? Kama hapo Preconic tuna kazi nyingi tu ziko studio, au sio?
Yeah.
Yaani kazi nyingi. Kwa hiyo haziwezi tukatoka kama njugu, unaona? Kwa hiyo lazima tutoke kazi kwa mipangilio.
For real.
And then tunatoa kazi.
For real.
Yaani tunapata nini? Kurekodi ovyo ovyo au kutoa ngoma ovyo ovyo. Sio kwamba eti wewe ndo labda ndo uonekane labda big artist, no. Yaani AM, yani dhumuni, yani tunataka nini katika muziki, au muziki feedback yake inakuwaje? Yeah.
Nimekuelewa mwanangu. Anaitwa Pure. Mimi msanii nataka kuja kurekodi kwako inabidi nianze shilingi ngapi?
Pure Beats. Yani kuhusu kurekodi, wewe ukija ofisini utakutana na bei yangu. Yeah. Siwezi ujue sio kila kitu ambacho unataka kujua au watu wanataka kujua kiwe official. Yani kiwe public. Yani sasa mimi ukiniuliza Pure Beats mahusiano yako, siwezi kujibu hapo kwa sababu kila kitu ni private.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wewe njoo ofisini area A pale Kaiser Lab Studio utakutana na bei yangu.
Kwa sababu michezo yako unaicheza kimya kimya.
Yeah. Yeah.
Yeah. Pure Beats jamani, tupo naye hapa kwenye Shangweka, au sio?
Yeah. Ndio.
Mabibi na mabwana, na huyu ndio mtangazaji, ndugu mtangazaji au mwamba. Ana vitu vingi anafanya. Ni msanii rapper kabisa. Kwanza mara kwanza namjua nilianza kumjua kwenye uigizaji. Kaigiza, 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 kaanza kucheza ngumi. Kacheza ngumi mveme hiyo mzee. Hiki nini akaona hapa nitapasuka mimi siwezi. Kaanza kurap. Hey, ana rap. Karap karap karap. Sasa nawe nikamwona, naam, nini TV? Hii mtangazaji. Hey, mara meneja. Huyo anapiga vitu vingi sana. Hebu mpatie maiki mwanangu, ndugu yangu. Hapa tukutambue kama
Yeah. E bana, mimi unitambue kama Edifili.
Presenter Mnyamwezi, rapper mpole kutoka Dangerous Mic Control Red Cross Monsters, watu wa kazi. Na hii ndo familia yangu. Yeah, hivyo.
Na vitu viwili. Sasa hizi ni rapa mpole na presenter Mnyamwezi.
Yeah.
Kwa hapo unasimama kama rapa hapa ama unasimama kama nani?
Da, pale unasimama kama meneja kwa sababu mimi ndo nasimamia Red Cross Monsters, watu wa kazi.
Yeah.
Wasanii wote, waigizaji. Kule kuna watu ambao wanafanya sanaa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio meneja ambao msanii anatakiwa aanze kuomba interview kabla yako wewe kupiga simu.
Yeah, yani lazima vitu vyote vipitie kwangu kwanza, vikitoka hapa ndo vinafika sehemu ambapo.
Alivunja sheria ya kundi kuniomba mimi direct interview au wewe ndio kuwajibika?
Hapana, sema katikati hapa nilikuwa na mambo mengi kama nilivyokuambia, pia nipo katika sehemu tofauti tofauti, nafanya vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu kanipa karama, nagusa vitu vingi vingi. Kwa hiyo siku mbili hapa nilikuwa niko busy sana.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikamwambia pia kwa sababu pia hapa ni nyumbani, na mimi ni moja kati ya presenter ambao toka tunafungua hapa tulifungua pamoja, si ndio?
So msanii akaona yeah, for real. Yeah, mara ya kwanza tulikuwa pamoja, yeah.
Nikasema Ngelangela wewe ni familia yetu. Sawa, nikamwambia msanii wangu Picronic bana, mcheki Ngelangela kwa sababu mimi niko busy kidogo.
Yeah, for real.
Na namshukuru Mungu pia leo nimeweza kuwa hapa, pengine hata nisingeonekana kwa sababu bado mambo ni kibao.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah, ipo hivyo.
Karibu sana mwanangu. Ngoma basi hebu nani atambulishe tu?
Asante sana.
Bana, basi mwenye wimbo acha atambulishe wimbo wake au useme jambo. Afu tutarudi tena pale.
Poa. Poa poa.
Ai, dakika ni 8 zimekasoro kufika saa 4 ambapo tutamalizana na wewe Mtanzania ambaye anatusikiliza.
Ai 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 ai.
Twende kazi mwanangu.
Dai bana, kwanza shout out kwa User Time popote pale alipo, pia ameshiriki kwenye kazi hii, ila kuna mambo fulani ameenda kuyakamilisha huko nyumbani.
Mwamba kabisa.
Kwa hiyo leo hayupo hapa au vipi, ila amemtumia message amesema anafuatilia kipindi.
Bora.
Yeah, kwa hiyo hii ni track yetu ya kwanza kwa mwaka huu hapa. Kuna kazi zingine kibao tusharekodi ma video zipo ndani, kwa hiyo tunazipa time tu. Tumeanza na hii hapa na huu ni mwendelezo au vipi bana? Yaani huu mwaka paka unaisha ni kazi juu ya kwa hiyo kazi yetu hii inaitwa Tuondoke, naomba Watanzania waipokee au vipi bana?
Kazi.
Angalia stream huko YouTube, Mdundo audio inapatikana kule au vipi? Instagram kama kawaida, ukifuatilia kule utakuta details zote au vipi bana? Kwa hiyo kazi inaitwa Tuondoke, ujumbe au vipi bana? Hivyo yani.
Aya, sawa.